Ndiyo, mimi ni Mbarikiwa.
MBARIKIWA, habari ya majukumu?
Salama, ingawa hapo ulipo nadhani nakatika, sikupati sawasawa.
Haunipati vizuri Mbarikiwa?
Ndiyo, karibu pengine nikusikize, ingawa inakata kidogo.
Basi nitakupigia mimi mwenyewe kama mtandao sio mzuri.
Karibu tu hapa nakusikia.
Unanisikia vizuri?
Yeah,
Unaongea na
ndiyo.
ya kutoka ofisi ya Rais Dodoma.
Tahadhari, simu hii ambayo tutaweka mazungumzo yake hapa mbele, tumejaribu kuondoa jina la aliyepiga, lakini pia hatutaweka wazi namba ya aliyepiga kwa awamu hii au kwa sasa, ingawa vyote tunavyo. Lakini jambo la pili ni kwamba ni vyema ujue namba hiyo ni inapatikana mpaka sasa, mpaka na rekodi klipu hii kwa baada ya masaa mengi, hiyo namba bado inapatikana. Lakini jambo la tatu ni kwamba pana mambo ya kujiuliza mengi sana hapo, pana mambo mengi ya kujiuliza hapo sana. Ni kwamba ni kweli tuna simu ambazo huwa tuna za wale vijana vibaka watuma kwenye namba hii, wana umaarufu huo, wana utapeli wa aina nyingi, lakini kuna vitu vya kujiuliza kama hawa ni vibaka. Mara nyingi tunachojua vibaka wa aina ile wanapotumia namba fulani hupotea. Anyway, sasa hivi kwa sababu pengine wamesuka vizuri mahusiano, huwa wanaweza akawepo muda mrefu. Nakumbuka siku moja ametapeli vijana wangu kwenye Mpesa hapo, baadaye wakaanza wakawa wanapatikana tu, wanapatikana, wanasema wajinga sana nyie, pumbavu sana, mnawezaje kuwa rahisi hivyo? Kwa sababu huenda wameweka mahusiano vizuri kwamba uende wapi. Anyway, lakini maswali ambayo utaenda kujiuliza pamoja na mimi ni kwamba kwa nini sijatoa taarifa polisi ya mapema? Jibu la mapema hapa ni kwamba kulingana na nitakayoongea hapa utafahamu, au simu hiyo utakapoisikiliza utafahamu kwamba inawezekana usalama wangu kutoka nilipo mpaka kwenda kituo cha polisi ukawa ni mdogo. Kwa hiyo tunaanza kwanza kupiga kelele. Polisi nadhani pia ni kazi yao kwamba wakiona mtu anapiga kelele kwamba ninaumizwa, niko kwenye hatari, naamini pia ni kazi ya polisi kukimbia mahali penye kelele hizo na kumpa usaidizi, ulinzi mtu huyo, ili ikiwezekana ama wamsikilize. Ingawa kwa sura kama hii nimeshawahi pewa kesi ya kusambaza taarifa za uongo, lakini wakati mwingine pia ujasiri wa kuenda polisi kwa haraka sana au mkubwa, kwa sababu nadhani Mungu ameruhusu. Hakuna kesi nimewahi kushtaki polisi ilifanyiwa kazi zaidi. Moja iligeuzwa ikawa mimi ndo ninakosa kwa sababu nimepiga kelele ya kuumizwa kabla sijaona polisi. Lakini ya pili, kuna kijana alinitishia kuniua. Nilipotoa taarifa hiyo, tunaelekea mwaka kama miezi 6 na huku mbele bado wanafanya uchunguzi. Ujumbe wa alivyotishia nilikabidhi, lakini Wanafanya uchunguzi. Jambo la tatu katika majibu hayo, vyema ujue kwamba ili kuconfirm simu hii, kwa sababu inajiamini sana, naamini kuhusisha ofisi ya rais ni kitu hatari sana, ni kitu kikubwa sana, kitu cha juu sana. Utaona kwenye mazungumzo humo nimejaribu kusema anyway, nataka insurance ya usalama sasa, na natoka hapa kuja kuonana na rais, usalama wangu utakuwaje? Pengine naomba mpigie mkuu wa mkoa nipigie. Lakini utaona majibu humo ndani. Nje na hapo ni mwenyewe nilifanya jitihada ambazo nitakuonyesha hapa kujulisha moja ya chombo chenye mamlaka ama mtu mwenye mamlaka ya kufuatilia vitu kama hivi, na kama rais anahusishwa kwa sura kama hiyo, kwa kumpa jina kabisa la mhusika, mtu huyo hakutoa jibu lolote. Na katika uchunguzi wangu wa hapa na pale nikaja kufahamu hiyo sio simu fulani hivi, hii sio simu fulani ya kibaka, nikakuta ni simu imeshawahi kwenda kwenye watu wa aina fulani, shai kwenda kwa watu wa aina fulani kwa sura hiyo. Sasa tajiuliza pamoja na mimi, kwa nini mwenye mamlaka hii hajatoa mrejesho wowote kwa kitu cha dharura kama hicho, na hasa wakati huu ambapo nasemekana kwamba mamlaka hazihusiki kufanya vitendo vya utekaji na mauaji. Kitu kama hiki, kwa nini mamlaka zisikitumie kujisafisha kwamba yes, tumepata pa kuanzia, simu kama hii tumeifuatilia, tumeishia hapa, ama na vitu kadha wa kadha. Swali lingine la kujiuliza, nini hasa madhumuni ya simu hii? Nini hasa madhumuni ya simu hii? Anyway, niruhusu upate mazungumzo ya ujumla ya simu hiyo, upate mazungumzo ya ujumla ya mahojiano, mazungumzo hayo, alafu nije nijibu maswali haya ninayojiuliza mimi kwa mtazamo nilionao, na bila shaka wengine katikati ya mazungumzo hayo mtakuwa mnapata majibu ya hapa na pale. Lakini pia niweke tu hali ikiwa ya namna hii, Mbarikiwa unategemea kuishi maisha ya aina gani? Unaona nini mbele yako? Takuja na majibu mara baada ya simu hii. Hebu tusikize kwa ukamilifu na kwa uvumilivu. Amen.
Ndio.
Habari ya huko Mbeya?
Mungu mwema.
Unaendelea vizuri Mbeya?
Tupo kiasi.
Nitakutumia barua yako
Ndio.
ya wito na mama.
Ndio.
Mama alikuwa amekuita Dodoma.
Okay.
Nini leo Mbarikiwa,
Nimekupata.
Pamoja na misukosuko yote, lakini tunakupa pole, lakini mama amekuita.
Okay, mwambie nashukuru sana. Barua mnatuma kwa njia gani?
Ngoja atanipa maelekezo, sio muda mrefu, sababu kwanza cha kwanza nilikuwa nakutafuta nikupate kwanza,
Ndio. Okay, asante.
lakini wito wako ni mzuri tu, hauna shida.
Asante sana.
Mungu ni mwema.
Amen.
Haya, asante. Nitakupigia sio muda mrefu.
Okay, sawa. Okay, karibu.
Asante, nimekurudia tena Mbarikiwa. Sisi tuko Dar es Salaam,
Ndio.
Tulikuwa kwenye mkutano ule kama uliona wa marais wale
Naam,
ambao tulimaliza jana.
naam,
Mungu ni mwema, tumemaliza jana salama, wengine wameshaondoka, wengine bado,
naam.
lakini tuko Dar es Salaam. Habari ya Mbeya huko?
Mungu mwema.
Naendelea vizuri.
Kiasi.
Sasa mama akakuita, unielewa?
Naam, naam,
Akakuita mama pamoja na madongo ameyasikia, na wewe umepata kashikashi, lakini tunakupa pole sana, unaelewa?
naam, naam,
Pole pole na aliyokutokea, lakini ni mama ndio maana akakuita vizuri tu, umenielewa?
naam,
Lakini hakuna jambo baya, ni jambo zuri tu ambalo mtaongea na mama, manake at least kwamba yeye mwenyewe ndio aliyokuita, unaelewa Mbali?
naam, naam.
Kwa hiyo utakuja mtaongea naye mama vizuri sana kama rafiki, manake nchi inaenda kwenye uchaguzi.
Ndio,
Mama anaogopa mkimpiga madongo sana isikie kazi hiyo vizuri, lakini vile vile na tunakupa pole aliyokukuta, sababu umepata kashikashi, lakini Mungu ni mwema, umetoka salama.
ndio.
Pole sana,
Asante,
pole mno.
asante sana.
Kwa hiyo sasa at least kwamba mama akasema tuko bado tuko Dar es Salaam, amesema kwamba kama unakuja uje tu mara moja Dar es Salaam, utaongea naye mama, wala hakuna shida, yeye mwenyewe kakuita.
Mm, mm.
Unanielewa vizuri?
Hiyo ni lini na kwa
Sasa hapa Mbeya, Mbeya nako mbali, lakini sasa hivi mabasi yanatembea usiku muda wote.
haina shida, hata mimi nina gari tu, naweza kuja na gari yangu.
Unaweza kudrive uje hapa kesho asubuhi, mchana ambao kweupe. Umenielewa vizuri? Na sisi asubuhi mapema sana tutakuwa na kikao pale Serena Hoteli.
Mm.
Ukifika tu pale nipigie simu, kwa sababu wito ninao mimi. Umenielewa?
Okay, na confirmation yoyote na hiyo barua ya wito iko wapi na
Na hawezi mama kukuandikia barua bwana, umenielewa? Ndio maana nimekupigia mimi, na mimi nakueleza kwamba kesho asubuhi, yaani ukiondoka leo, ina maana ufike Dar es Salaam upumzike, asubuhi njoo Serena Hoteli, tuna kikao mapema tu, tunaonana na mimi, alafu then at least kwamba utakuingiza kwa mama, utaongea naye, utaondoka.
mm.
Hakuna kitu cha kificho. Ndio maana nakueleza utanikuta hotelini moja kwa moja.
Okay, lakini sasa
Umenielewa? Ndio,
hofu iliyopo ni kwamba sasa hivi pana simu nyingi sana,
ndio,
anaweza akakupigia mtu wa aina yoyote na ukaingia chaka,
ndio, ndio,
yaani ukapata matatizo ya hapa na pale.
ndio.
Nataka confirmation yoyote aidha kwa mkuu wa mkoa
Mm.
yani aidha Juma Omela na namba yake,
Mm.
walau mpigie
Mm.
anipigie, au mimi ni baada awe kumpigia unjulishe nimempigia, ili niongee naye anihakikishie kwamba wewe ni mm,
Mm. Sasa Mbarikiwa, kwanza ngoja nikukatishe tu kabla hujanani.
mm,
Umenielewa? Umenielewa?
mm,
Mimi ndo niliyokupigia simu, na kama utakuwa labda na kuwa na wasiwasi ya aina yoyote ile,
mm.
umenielewa?
Ndiyo, nakuelewa.
Sisi tutakachofanya tutatuma, sisi tuna watu wa usalama hapa, umenielewa?
Mm,
Taangalia mtu mwenye heshima akupigie simu, uende pale ujihakikishe ndio uje, umenielewa vizuri?
ndio. Ya hiyo.
Lakini ukianza kama we Mbarikiwa unapopiga madongo hapo, unapo mtu yote ajue kabisa Mbarikiwa kaitwa na rais, kaitwa na rais.
Mm,
Sasa inakuwa kwanza hapa kwenye magazeti utachafua mtandao, umenielewa vizuri?
naam.
Sijui umenielewa vizuri. Mama alikuwa anataka kuongea na wewe kama mtoto wake, Sijui umenielewa vizuri? Na sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi.
Hiyo sina shida.
Sasa kama unakuwa na wasiwasi, mimi nimekueleza, wala hata usiwe na wasiwasi yoyote. Kuna mtu mkubwa tutampa namba, umenielewa?
Okay. Ndio.
Atakupigia simu, utaenda nyumbani kwake, utajidhihirisha, maana utakuja. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa. Basi nadhani fanya hivi.
Sisi tuna viongozi wengi, sio mpaka tutumie mkuu wa mkoa. Sisi hatupendi matangazo kama hayo. Umeitwa na mama kwa heshima, inatakiwa uje umsikilize kwa heshima, anaongea nini, inadhani unamaliza unarudi. Ila kwa insurance yako nitakuthibitishia tu, kwa sababu tuna watu wengi hapo Mbeya.
Sawa.
Utamtuma mtu atakupigia, utaenda nyumbani kwake, atakuthibitishia, utakuja na ubaya tena.
Sawa, bila shida.
Hamna shida yote, umenielewa?
Sawa.
Nitawapa namba tu, ngoja kidogo, sawa?
Ujumbe wangu umeuona?
Nimeuona,
Ndio.
umesikia?
Nimesikia.
Subiria kidogo, bado tuna kikao, lakini utapigiwa tu simu, umenielewa?
Okay, asante.
Kwa sababu nilikuwa nakwambia hivyo ili upate insurance yako, sababu naona unaogopa, umenielewa?
Sawa.
Sasa subiria,
Na
sisi hatukurupuki. Atakupigia mtu wa heshima na utaenda nyumbani kwake, alafu utapata insurance, utakuja, umenielewa?
nimekupata.
Sasa hatukurupuki sisi, tunakuangalia mtu gani ambaye unaweza ukaenda pale ukaamini, umenielewa?
Bila shida.
Wala usiwe na wasikuja, lazima uje kwa sababu ni wito wa mama, lazima uje. Umeelewa Mbarikiwa?
Bila shida.
Nadhani tumesikia wengi na naamini mna maoni mengi sana ambayo mnaweza mkayatoa. Swali la jumla katika maswali yote niliyojiuliza pale mwanzo, ambayo naweza likajibu maswali yote yale matano, lakini pengine ni naweza nikatoa majibu ya maswali mawili niliyojiuliza yakawa na jibu yote yale matano. Ni kwa nini mamlaka zisifanyie kazi taarifa kama hizi? Nini madhumuni ya simu hiyo ikiwa aliyepiga ni mtu wa system? Kwanza nadhani swala la kutoa taarifa rasmi polisi nimeshalijibu pale mwanzo kwamba hiyo naweza nikatoa, lakini usalama wa nilipo kulingana na simu sasa ulioisikia hapa mazungumzo haya, kutoka hapa nilipo kwenda kilipo kituo cha polisi, inawezekana pakafanyika jambo lolote. Kwa hiyo ni vizuri nianze na makelele. Ni vizuri nianze na makelele ili polisi ikiwezekana wenyewe ndio waje wanisikilize ama waje wanipe ulinzi wa kufika hapo polisi. Najua kwa uzoefu wa akina sisi, mtu mwingine unaweza ukaambiwa, sasa sisi tunakuhifadhi sehemu ya mateso ili uwe salama. Hapana, mimi siogopi kufa. Nadhani kama unafanyia kazi mambo yangu, wewe niache tu, usiniweke sehemu ya mateso, sema ndo tunakulinda. Hapana. Usalama wangu mimi nikae sehemu ya mateso ikiwa nina hatia mimi. Nisikae sehemu ya mateso kwa sababu wewe unaona hapo ndo sehemu salama. Hapana, niache. Sehemu salama kwangu ni nyumbani. Sehemu salama kwangu ni pale ambapo naitakiwa nifanye jambo fulani jema. Lakini tufanyeje? Tusemeje? Na sitegemei kwamba ni kiumbe ambaye nitaendelea maarufu kupambana, nina ugomvi na polisi na serikali. Sijawahi, sitegemei. Lakini hata nadharia yoyote iliyopo, naamini sidhani kama inaweza ikawa. Najua Mbarikiwa yuko kwenye mapambano na polisi. Tumeacha, tunaishi. Mungu ajua. Kwa hiyo jibu langu ni kwamba mamlaka kwa nini isingefanyia kazi taarifa kama hii? Kwa sababu yuko mtu mwenye mamlaka ya juu ambaye bila shaka anahusika na masuala yenye usalama.
Nimemjulisha, hajatoa jibu lolote. Na kwenye SMS za kawaida yenyewe sijaseti inipe mrejesho wa kama kaona, lakini kwenye njia nyingine ya WhatsApp imeonyesha kwamba ameona, hajajibu chochote. Anyway, tunakuja kwenye swali lingine, nini madhumuni ya simu hii ikiwa mtu huyo ni wa system? Hofu ni lazima iwepo. Paulo anasema tunaona shaka lakini hatukati tamaa. Anasema pande zote tuadhikika, nje vita, ndani hofu. Kwa hiyo hofu lazima iwepo. Kama aliyepiga simu hiyo ni mtu wa system, anaweza akawa na madhumuni kadhaa. Moja ni Mbarikiwa, bado tunakula sahani moja na wewe, hatujamalizana na wewe, bado tunahangaika na wewe. Jambo la pili, inawezekana kwa sababu ni mtu unayeweza kuweka wazi kila taarifa, nataka tukutumie wewe mwenyewe kuwatia hofu watu wasiwe karibu na wewe. Nataka kuwatia hofu watu wasiwe karibu na wewe. Ikumbukwe mimi tu kwa hapa nilipo ni vigumu sana hata kufanya ibada kwa Mungu watu wakasogea hapo, kwa sababu wanachojua alipo Mbarikiwa pana kifo. Lakini pia mimi sina uwezo wa kufanya mkutano, kuhubiri. Hata wale wanaosema kwamba kwani mchungaji wewe wa mitandaoni tu, siwezi kuhubiri popote nikawa salama, kwa sababu imedhaniwa sina kibali cha kukutana na watu. Vinginevyo nyumbani kwangu napo bila shaka naamini pana busara tu, kwa sababu sheria ni kitu kinachoweza kutumiwa kufutilia mbali kabisa ubinadamu wote, haki yote na uchamungu wa aina yoyote. Sasa mazingira kama hayo yanafanya pengine watu wengi watakaposikia kama aliyepiga simu ni mtu wa system, watu wengi watakaposikia huyu jamaa bado hawa jamaa wanamkimbiza, kwa hiyo alipo pana kifo. Nimeona watu wengi sana ambao ni waoga sana kukutana mimi, kukaa na mimi, na mbaya kuliko kupiga picha na mimi. Hakuna shida, ila tu najua siku Mungu akusaidia watakuwa wa kwanza kutaka kupiga picha na wewe. Tulikuwa na wewe pale tu. Haya. Kwa hiyo madhumuni yanaweza ikawa ni hayo, ni hatujamalizana na wewe, ama kwa namna utakavyokuwa unaongea hatari ulizo nazo utarahisisha sana watu wasikusikilize sana popote utakapokuwa ukiwepo, kwa sababu watakuwa wanajua ulipo wewe kifo kipo. Mwisho kwa leo, Mbarikiwa, utaishi maisha ya aina gani kwa hali kama hizo? Cha kwanza, fahamu kwamba Mungu ameruhusu maisha ya aina hii kwa sababu Katika Ufunuo sura ya 13, Ufunuo sura ya 13 mstari, nisome tu kuanzia mstari sura ya 10, sorry, nianze mstari wa 9. Inasema, nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu, na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu. Baada ya hapo wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na juu ya kila taifa, ama juu ya mataifa yote na juu ya lugha zote na juu ya wafalme wengi. Kwa hiyo uchungu hatari haipunguzi. Kwa lugha rahisi ni kwamba Mungu amenitia uchungu sana, amesababisha uchungu sana kuruhusu kuuawa kwa mtoto wangu. Na hata kuna watu wengine kwa sababu wanakuwa wamejiandaa kutokuelewa, huwa wanapataga shida sana ninaposema kwa kweli, kwa nilivyopigizwa mtoto angekuwa hai, inawezekana ningekimbia. Neno inawezekana huwa hawazingatii, na mara nyingi wanaweka lugha hapo katikati kwamba ila kwa kuwa Mungu angeweza kunitia nguvu, inawezekana ningeendelea kuwepo, lakini inawezekana ningekimbia na kwenda mahali ambapo hata kiwe kijiji fulani cha kula kwa shida, lakini iwe salama na mtoto wangu. Sasa mtoto alishauawa, mimi nitakimbia niokoe nini? Nitaenda kuishi wapi? Yaani nitaenda kuishi wapi? Nikawe na maisha gani? Maisha ni moyoni. Wengine wako salama kiasi gani? Ama umesababisha madhara kiasi gani kwa wengine? Alimadamu umesababisha madhara kwa kusudi jema au baya, huwezi wewe ukawa na amani na salama. Wakati mwingine inakuwa ni afadhali kama mimi sijawahi kupambana, sina makusudi ya kupambana na mtu, kikundi. Mimi nakusudia ni maisha yangu yote napingana na ubaya na makosa, nikionyesha madhara ya makosa hayo. Ikiwa ni kwa hicho ikahesabiwa mwanangu inatakiwa wawe ili mimi nigeuzwe moyo, niungane na ubaya, basi nakuhakikishia nitafia hapo. Tapinga ubaya kwa sauti kubwa. Mungu ameruhusu chungu, anasema baada ya kukila kikawa kitamu hicho kitabu, lakini kaenda kutia uchungu kwenye tumbo. Ndipo akamwambia mtu huyo, akamwambia Yohana, imekupasa kutoa unabii juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Ukiwa katika hali ya uchungu, kwa jua, nikiwa katika hali ya uchungu, nitatoa maonyo na unabii kwa sauti kubwa nikiwa katika hali ya uchungu. Na jambo la pili, nakusudia kuwa sauti inayosikika nikiwa popote, nikiwa vyovyote. Yaani mimi hata nisipoongea, hewa, upepo, mawe, majani yataongea kwa sauti yangu. Kwa lugha nyingine, mimi nikiwa sehemu nisiyoweza kuongea, kukanya, kupinga uovu, mabaya na kuchochea hukumu ya Mungu juu ya watendao mabaya, basi Naamini watakuwepo vijana wanadamu wataendeleza sauti na nia niliyo nayo, hata hukumu ya Mungu iwe juu ya wote ambao wamenufaika sana na ukatili unaokuwa umetendwa. Mwisho wa yote, niaminilo ni kwamba hata waliotenda ukatili mbaya kwa namna mbalimbali dhidi ya ubinadamu wa binadamu, naamini sasa wanahangaika, tufikeje mwisho? Ifike mwisho wa kuua watu, kuteka watu, kutesa watu. Wito wangu ni ule ule, dhambi zenu japokuwa nyekundu, njooni tuhojiane. Dhambi zenu japokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji. Kuendelea kuua ili kunyamazisha huko ni sawa na kujificha kwenye matembele. Haupunguzi tatizo kwa kuongeza tatizo. Njooni tuhojiane. Hatutaondoa hatia kwa kumwaga damu zaidi. Njooni tuhojiane. Hatutanyamazisha mambo kwa kutenda mabaya zaidi. Ikumbuke, kinenacho sio kinywa hiki nini kinasikika, kinenacho ni mioyo. Dunia, wewe huna raha hata kama unaenda kwa nabii, anakupaka mafuta, anakulisha keki, anakunywesha maji, anakununulisha maji. Isaya amesema hakuna amani kwa wabaya, asema Mungu. Kusomea andiko hilo, naweza kumaliza na baadaye nikusomee katika Yeremia hapa. Kusomea katika Isaya. Nianzie hii. Isaya 57 mstari 20. Bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Ndio ukisikia Isaya 58 ambayo ndio inafuata baada ya hapo, kwa sababu mstari wa 21 ndio umeishia hapo kitabu cha Isaya 57, anasema piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Kwa nini? Kwa sababu hapana amani kwa wabaya. Kwa jambo ambalo nakuthibitishia ni kwamba huna amani, hutakuwa na amani. Kanywe pombe, zini hovyo na makahaba, huna amani, hutakuwa na amani. Na Isaya 24 mstari wa 19 sema dunia kuvunjika imevunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Wanataka ukeshe dunia yoyote uliopo, gari lolote ununua, cheo chochote unachoweza kuwa nacho ama unachokitafuta, unacho katika dunia iliyochafuka kama bahari, unacho katika dunia inayolewalewa kama mlevi, inayowayawaya kama machela, ambayo mzigo wa dhambi zake unazidi kuilemea, nayo inaanguka, ama wewe unaanguka, wala hautainuka tena. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Sema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwamuzi na mhukumu wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.